Njema ambayo ameona ni vyema akaweze kutulinda, apate kutuongoza mpaka tuweze kuwa hai wakati huu, kusudi tukajifunze mambo mawili matatu kuhusu afya zetu za miili, afya zetu za kinafsi, afya zetu za kiroho, na ninadhani sote tutapata kubarikiwa. Tulipokuwa tukisoma, yapo mambo mengi ambayo tumepata kujifunza kutoka kwa Biblia, na tutaendelea kupiga hatua tukijifunza wakuu wanane. Asante. Nafaa kumaliza takriban saa 10 na dakika 34, kwa hivyo utanikumbusha zikikasalia dakika 5. Kwa hivyo tumekuwa tukijifunza wakuu wa afya, wakuu nane wa afya, na kwa sababu tunaendelea kupiga hatua, nitaomba kwamba tuweze kuomba kisha tuweze kuendelea. Tunaomba. Mtakatifu Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunasema ni asante kwa kutupenda sana na kutuhifadhi hai Kristo. Zaidi Bwana, umetupa afya njema kusudi tuweze kueneza injili yako, na afya hii tupate kuwapelekea wengine pia. Kuwa pamoja nasi sasa hadi tamati, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mwalimu,
Naam.
Mika 5 mstari wake wa 5, nipe habari.
Habari ndiyo hii.
Ndiyo,
Na mtu huyo atakuwa amani yetu
ikizungumzia kuhusu Yesu Kristo ambaye angekuja duniani, inasema na mtu huyo atakuwa amani juu yetu
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu
na kuyakanyaga majumba yetu.
na kuyakanyaga majumba yetu,
Hapo mtaondokesha wachungaji saba juu yake
hapo kutaondokesha wachungaji 7 juu yake
na wakuu wanane.
na wakuu wanane. Kwa hivyo hawa wakuu ama 8 laws of health tumekuwa tukizisoma, na jana tulisoma kiasi. Leo naomba tusome kitu ambacho tunakiita rest. Tunakiita nini mwalimu?
Kupumzika.
Kupumzika. Asante, barikiwa. Kwa hivyo leo nataka tuangalie kupumzika, kupumzika ndani ya Biblia, kisha tuangalie magonjwa mawili alafu tutamatishe kwa hizo dakika 30 tulizo nazo. Mwalimu, naomba unipeleke katika kitabu cha Mathayo.
Naam. Mathayo,
Nipeleke Mathayo 11 mstari wake wa 28. Kristo anaita wito, na huu wito sisi pia ametupea uwezo, na kisha akatuamuru tupeleke wito huu pia kwa wakaaji wa embassy. Yesu Kristo anasema nini? Njooni.
njooni kwangu
Kristo anatuambia njooni kwangu, ama twende kwake.
ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye Kristo Yesu anatuahidi kutupumzisha.
nami nitawapumzisha.
Barikiwa. Kabla hatujaendelea fungu linalofuata. Kwa hivyo Kristo anatuita, na sio kutuita tu, bali anatuahidi pia kupumzika. Amina, amina.
Amina. Amina.
Kwa hivyo Mungu alimuumba binadamu, akamuumba binadamu, narudia hii hoja, alimuumba binadamu, na kwa kuwa anatuelewa, anajua pia tuna masumbuko mengi yanayotusumbua ya kiakili na pia ya kimwili. Kristo siku zote yuko tayari kutupea pumziko. Amina.
Amina.
Sasa baada ya kutupumzisha, kuna kitu anachosema, chukueni nini?
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwake Kristo,
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
kwa kuwa Kristo ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nasi tutapata raha wapi mwalimu?
Nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Nafsini zetu. Kwa hivyo, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wa Kristo ni mwepesi. Kwa hivyo Kristo ametuita, ametupea ahadi kwamba tuje kwake akatupa pumziko. Mwalimu, mbona tunazungumzia pumziko?
Naam.
Wapo watu wengi ambao usiku na mchana hawatofautishi. Mtu anaamka saa 11 Anaanza kuosha tuseme vyombo vya ulaji, sufuria, sio makosa kusafisha. Anaanza kufulia watoto nguo, kuandaa wanaenda shuleni. Watoto wale wanapoenda shuleni, anaingia shambani, anaendelea na shughuli za ukulima na shughuli zingine. Anaendelea jioni, anakuja sawa. Ikifika jioni amekuwa busy, anakuja kupika usiku wa saa 1 ndio anaanza kuteka chungu jikoni. Chakula ambacho anapika, anapika githeri labda, ama anapika chakula ambacho kitachukua masaa mawili matatu jikoni. Kinaiva anakula, anaenda kuosha vyombo tena, nyumba anaanza kuinadhifisha, anaanza kutengenezea bwanake kuchapa, sijui inaitwa kupiga nguo pasi, anaanza kulainisha nguo. Huyu baada ya kumaliza hivyo, inakuwa kwamba kwa wakati ambao atastahili alale utakuwa ni muda mchache sana, na huo muda mchache sitaki kuzungumza mengi, lakini pia sio muda wa kuchoka wa kupumzika kwake. Anaendelea tena, inakuwa ni kama imekuwa ni routine, inakuwa mtu huyo hapati pumziko la mwili wake, wanielewa? Kwa hivyo Kristo aiti kwa mwito pekee wa kupumzika, anaita pia mwito ambao ni kupumzika kimwili na kiroho. Unapata mtu huyo huyo anapofika kitandani anaanza kuwaza, nitatoa wapi school fee? Shamba lile fulani nitalilimaje? Fertilizer nitatoa wapi? Mtu ako na msongo wa mawazo, na ndio maana magonjwa mengi ambayo yamewapata wakaaji wa mahali mbalimbali ikiwemo hapa embassy yamekuwa hayawezi yakatibika kwa sababu ya stress, kwa sababu ya kukosa pia kulala. Mwalimu wangu, Yesu Kristo alikuwa akichoka?
Naam. Naam.
Yeah. Yesu Kristo alikuwa anaambia wanafunzi wake pia wapumzike.
Ni kweli.
Nipeleka katika kitabu cha Marko 6:34. Nadhani sijakosea. Marko 6:34. Hebu nipe habari.
Naye aliposhuka mashuani,
Kwa hiyo kuna wakati ambapo tunaona Yesu anashuka mashuani,
akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji.
akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa maana walikuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji.
Akaanza kuwafundisha mambo mengi.
Akaanza kuwafundisha mambo mengi.
Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa.
Ndio. Sawa.
Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulia chakula.
Ndio. Asante, achia hapo hapo juu kidogo. Hebu fika hapo juu kidogo. Kwa hiyo hiyo Marko 6 tunaona kwamba Yesu aliona mkutano akaona kwamba wamechoka, wamechoka, wana njaa, ni kama kondoo ambao hawana mchungaji, akawahurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kristo anawahurumia. Wacha hilo fungu nakupa, lakini ni hiyo 6 anaposema twende tukapumzike. Kuna mahali anaambia wanafunzi wake waende wakapumzike, itakupa habari. Asante mwalimu wangu, acha hapo kidogo, tunarudi.
Naam.
Naomba tuweze kuangalia jinsi tunaweza tukapumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipeleke katika kitabu cha Yohana, fika pale Yohana 9, nipe mstari wake wa 4. Yohana ni 9, mstari wake ni mstari wa 4.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Kristo anasema hivi, imetupasa kufanya kazi zake aliyetupeleka maadamu ni mchana. Kwa nini?
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Asante, barikiwa. Kwa hivyo Kristo Yesu mwenyewe anakubali kwamba wakati wa mchana ni wakati wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati wa mchana ni wakati wa kufanya kazi, lakini usiku ukija mtu hafai na hawezi kufanya kazi. Mwalimu wangu, wapo watu wengi ambao wameumiza afya zao kwa sababu ya overworking.
Naam.
Na unajua kwa nini wanaoverwork, mwalimu?
Niambie mwalimu.
Sio kwamba Mungu hajawapa chakula ambacho wangehitaji kukila, sio kwamba mahitaji yao yamepita kukiuka mahitaji ya watu wa kawaida. Ni vile wanataka kila mahali wakana kushindana katika maisha yao. Nikupea mfano, hii likizo imekuwa likizo ya Krismasi.
Nipe mfano.
ambayo haimo katika Biblia.
Kweli.
Lakini wapo watu wengi ambao wameoverwork kusudi wapate senti angaa nyingi kidogo, watoto wao wanunuliwe nguo safi, nguo njema, nguo mpya. Wapo wanaume ambao wameoverwork ili binti zao na pia wake zao waweze kusuka nywele ambazo ni za maridadi zaidi. Sijui kama unanipata.
Na kupata.
Mioyo ya watu imekosa kutosheka. Kila mtu anang'ang'ana. Sisemi kung'ang'ana ni makosa mwalimu, lakini tunafaa tuelewe kwamba kuna majira ya kila jambo duniani. Kuna wakati wa kupumzika huko, wakati pia wa kufanya kazi. Kuna wakati wa kupanda na pia huko wakati wa kuvuna. Ndio maana Kristo tena anasema, nipeleke 11:9 kitabu cha Yohana. Na anauliza, Kristo anauliza, saa za mchana si 12? Saa za mchana si 12? Basi mtu akienenda mchana atajikwaa. Soma mwalimu.
Yesu akajibu,
Yesu anajibu, anasema nini?
je, saa za mchana si 12?
Je, saa za mchana si 12?
Mtu akienda mchana hajikwai,
Mtu akienda mchana hajikwai,
kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu,
kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu,
bali akienda usiku hujikwaa,
bali akienda usiku hujikwaa,
kwa sababu nuru haimo ndani yake.
kwa sababu nuru haimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi kama Wakristo kazi zetu zinafaa kuwa za mchana. Ndio maana mwalimu wangu utakubaliana na mimi, dhambi nyingi zinazofanyika duniani zinafanyika usiku.
Kweli.
Wizi mwingi unaoendelea duniani unafanyika usiku.
Kweli.
Shughuli nyingi za usiku haziwi na asili ya kiungu. Kwa hivyo ndio maana Mungu aliumba usiku uwe wakati wa kulala. Yesu Kristo ndiye aliyeamuru kwamba pakuwe na mwanga na mwanga ukawa. Akautenga mwanga, akautenga na giza. Fika pale Mwanzo ili nieleze. Leo sitaki tusome Biblia sana kama kueleza hoja ambayo itaeleweka labda kwa watu wote. Mwalimu, Mwanzo 1 nipe mstari wake wa 3.
Naam. Watatu, Mungu akasema,
Ndiyo. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa.
iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru.
Nuru.
Sawa.
Mungu akaiona nuru
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaiita nuru mchana
Mungu akaita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
na giza akaliita usiku. Kwa hivyo Mungu aligawa. Wanielewa mwalimu?
Naam.
Aligawa akasema pawe nuru, nuru ikawa, akaita mchana, alafu giza akaita usiku.
Usiku.
Huyo huyo Mungu akasema kuwe na nyota mbinguni, kuwe na jua, kuwe na mwezi. Fika mstari wa 14.
14.
Ndiyo, nipe habari.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku.
Akasema nini? Na iwe mianga wapi?
Iwe katika anga la mbingu
Katika anga la mbingu, ili
itenge kati ya mchana na usiku,
itenge kati ya mchana na usiku.
nayo iwe ndiyo dalili na majira ya siku na miaka.
Asante, barikiwa. Iwe ndiyo dalili ya
Dalili na majira
dalili na majira na siku na miaka.
na siku na miaka.
Kwa hivyo kitu ambacho kinaweza kikatufahamisha leo tuko siku gani ni kuangalia mianga. Asubuhi tulianza kuona jua likichomoza, tukajua kweli tunaendelea na siku nyingine. Tutakapoona likitua, kwa sababu liko karibu kutua, inatuonyesha kwamba siku tuliyoianza inakamilika na tunaanza siku nyingine. Wanielewa? Na tunaona Kristo Yesu alikuwa akisema na ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Kuelewa.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha, sio mambo yetu, sio filosofia. Ni Mungu mwenyewe anayefahamu, ndiye alitupea mwanga na giza. Akasema giza sio giza ya kufanya kazi, sio giza ya kuendelea na shughuli, ni wakati wa kupumzika. Amina, amina.
Amina.
Lakini sasa mwalimu wangu, swali iko nje, mbona watu wamekosa kuwa wanapumzika wakati ambao unafaa? Ni kwa sababu hii mwalimu, jinsi dhambi inavyozidi kuwa duniani, Watu wanaendelea kuteseka, magonjwa yanazidi, taabu zinazidi, laana inazidi kuila dunia, na hivyo basi wenye dhambi wanakosa amani. Mwalimu wangu, sijui wanielewa.
Nakuelewa.
Kukosa amani kwao kumewafanya wao wakifanya kazi zaidi ya inavyostahili. Mfano, nipeleke katika kitabu kile ni cha Isaya 48, nipee aya yake unaweza ukanipea 22. Sikiza. Wenye dhambi hawapati amani wakati wowote, wana wasiwasi siku zote.
Hapana amani kwa wabaya, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Ati ndiyo, hapana amani kwa wabaya, hivyo ndivyo anasema Bwana. Nipeleke 50, anzia mstari unao wa pili kutoka mwisho, inasema nini?
Nasema hivi, ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana,
Ni nani miongoni mwetu amchaye Bwana,
aitiiye sauti ya mtumishi wake?
anayetii sauti ya mtumishi wake?
Yeye aendaye katika giza,
Yeye aendaye katika giza wala hana nuru,
wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana
naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake.
na kumtegemea Mungu wake. Tazama, ninyi nyote mwashao moto.
Tazama. Kwa hivyo tumeweza kuona kwamba ni nani mwenye amani, nani isipokuwa anayesikiza sauti ya Bwana. Ehe, tuendelee fungu hilo.
La 11.
Sawa.
Tazama, ninyi nyote mwashao moto, mjifungiao hiyo mienge, endeni ninyi katika mwali wa moto wenu,
Sawa. Tunaambiwa tuende katika mwali wa moto wetu. Aha.
na katikati ya mienge mlioiwasha, mtayapata haya kwa mkono wangu.
Sawa. Asante. Tunaambiwa tuende na tutapata haya kwa mkono wa Bwana. Kwa mfano mwalimu, watu wengi, sababu ya pili inayofanya watu wakose kutulia na kupumzika wakati ambao ni wapumziko ni kwa sababu wamekosa kuweka tumaini kwa Bwana.
Naam.
Mwalimu wangu, nataka ufikirie kwamba kuna mkaaji wa embassy wakati huo, wakati ambapo tunaendelea kuchukua mibaraka ya mvua na tunashukuru Mungu kwa hilo.
Naam.
Yeye sasa anauliza Mungu, mbona umeacha hiyo mvua ikanyesha? Sasa wewe huoni nilifua nguo zangu? Wewe Mungu, sasa huoni huu ndio wakati nilikuwa nimepanga kwenda matembezi? Wewe Mungu, yani yeye imekuwa kwamba ana tumaini kwa Mungu. Anasema sasa kazi yangu itaharibika, labda sitapata customers. Wanielewa? Kwa hivyo huyu mtu anafikiria mpaka sehemu ambayo sio yake, anachukua majukumu ambayo Mungu ndiye anafaa kushughulika kwayo.
Nakuelewa.
Kwa hivyo Kristo anatuambia masumbufu ya hii dunia tujihadhari nayo, kwa sababu isipo kwamba tujihadhari nayo, ile siku itatushika kama imjiavyo mwivi. Ndio maana Yesu anauliza katika Mathayo 12, nipeleke pale Mathayo ama uende Luka, sijui gani itakuwa bora zaidi. Anauliza nani kwa kujiwazia anaweza akajiongezea kimo?
Ni Luka 12.
Luka 12, sijui anzia mstari wake wa 20 hapo, 25 hapo. Anazungumzia kuhusu watu kufikiria mambo na shughuli za hii dunia.
Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Yesu Kristo anauliza, ni yupi kati yenu kwa kujisumbua anaweza akajiongezea kimo
Hata mkono mmoja?
hata mkono mmoja?
Basi ikiwa mwezi hata neno lililo dogo,
Basi ikiwa mwezi hata neno lililo ndogo kwa Kristo kuongezea mtu urefu ni kitu dogo,
kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine?
Kwa nini kujisumbua basi kwa yale mengine?
Yatafakarini maua jinsi yameavyo,
Yatafakarini maua jinsi yameavyo,
hayatendi kazi wala hayasokoti.
hayatendi kazi wala hayasokoti.
Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri
Nami nawaambia kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya haya.
kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi vijani,
Basi ikiwa Mungu huvika hivi vijani, aha, basi
kunradhi. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, hatawatendea ninyi zaidi,
ndiyo, Je, atawatendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba?
enyi wa imani haba? Ni
Asante. Aha,
10:29.
sawa,
Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani.
ndiyo, sawa. Asante, barikiwa. Kwa hivyo Mungu, ama tuseme kwamba Mungu akizungumza kwake Kristo anatupasha ili kwamba masumbuko ya dunia yapo na yatazidi kuwepo mpaka kuja kwa yake Yesu Kristo, lakini kuna sehemu yetu ya kufanya na ipo sehemu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo can imagine kwamba mwalimu wangu saizi kuna mtu anaenda kwa kioo anasema, Mungu, sasa mimi ni Mwafrika na ningekuwa mzungu.
Salale.
Na hiyo kitu inampa stress sana. Sijui kama unanielewa.
Kupata.
Mtu umezaliwa sawa na Mungu amekupea umbile fulani, labda wewe ni mnene, labda wewe ni mkonde, lakini unaanza hata kulaumu Mungu wako, mbona karuhusu lilo lifanyike? Kwa hivyo tunaona haya ni masumbufu ambayo ya dunia ambayo hayana kikomo, na suluhisho ni sisi kumwamini Mungu. Amina.
Amina.
Kwa hivyo nataka tusome mafungu mawili matatu ambayo tutaweza kutamatisha, alafu niguze uonjo mmoja ama mawili kisha tuachie pale. Ukienda katika kitabu cha Ayubu, fika pale. Kitabu ni cha Ayubu, naomba nisaidie Biblia moja. Ayubu ni 11 mstari wake ni wa 18 na 19. Ni Ayubu, soma mwalimu wangu.
11.
Ayubu ni 11 mstari wake ni wa 18 na 19.
Naam. Yasema hivi: nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini.
Sawa.
Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Tena utalala, wala hapana atakayekutia hofu. Naam, wengi watakutafuta uso wako.
Asante, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunaona Ayubu anaambiwa utalala salama kwa sababu uko na nini mwalimu?
Wala hapana atakayekutia hofu.
Wala hakuna atakaye kutia hofu. Kwa nini?
Naam, wengi watakutafuta uso wako, lakini macho ya waovu yataingia kiwi.
Naam. Sawa. Rudia tena fungu la 18, ni kama hujalisoma vyema mwalimu.
Naam, nitarudia.
Kuna jina matumaini nataka hapo.
Nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini.
Nawe utakuwa salama. Asante, hiyo ndio jina nilikuwa nataka, kwa sababu tuna matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunafaa kuwa na matumaini siku zote, tukamtumainia Bwana, kwa sababu soma hili haya katika kitabu cha Zaburi 3 mstari wa 5 inasema kwamba Mungu alinilaza vyema na kisha ameniamsha. Soma mwalimu.
Nalijilaza nikalala usingizi,
Nalijilaza, kama ni wakati wa usiku, Daudi huwa anajilaza, alikuwa akijilaza analala usingizi.
nikaamka.
Nikaamka. Malizia. Nalijilaza usingizi nikaamka. Kwa hivyo tunaona kwamba wakati wa usiku ni wakati wa kupumzika, sio wakati wa kufanya kazi. Mungu mwenyewe ameamuru. Mwalimu, rudia tena.
Tarudia.
3 mstari wake ni wa 5.
Nalijilaza nikalala usingizi,
Nalijilaza nikalala usingizi nikaamka,
nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza.
kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Siku zote tunafaa tukamwangalia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku zote tunafaa tukamwangalia Bwana na kuweka tumaini letu kwake, ndio tutapata kupumzika kwa hakika. Amina.
Amina.
Kwa sababu ukifika hiyo Zaburi 127, Kristo anauliza, basi mtu ajengaye nyumba afanya kazi bure ikiwa anatumaini kwake Bwana. Anzia pale mstari wake wa kwanza na watatu.
Bwana asipoijenga nyumba,
Bwana asipoijenga nyumba, Bwana asipoibariki biashara yako,
waijengao wafanya kazi bure.
waijengao wafanya kazi bure. Twende.
Bwana asipoulinda mji,
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
yeye aulindaye akesha bure.
Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu,
Kazi yetu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu,
yeye humpa mpenzi wake usingizi.
yeye humpa mpenzi wake usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kwa wanafunzi shuleni ni vyema kusoma, lakini kuna watu wanasoma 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 hapati usingizi. Mtihani umekaribia na saa, analala saa 3 ama 4, anasoma. Lakini Biblia inasema pia kwa wanafunzi hakuna mwisho wa kuandika vitabu. Mhubiri 12:12, fika pale. Kwa hivyo Mungu anataka tufanye mambo yote kwa kipimo, mwalimu wangu. Mungu anataka tuwe na pumziko ili miili yetu ikaweze kuwa na afya. Amina.
Amina.
Ya, nimekumbuka fungu ambalo nilikuwa nataka kukuonyesha kwamba hata Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake pumzikeni kidogo. Fika hapo kwanza. Mhubiri 12:12 inasema kuhusu vitabu na usomaji, sio kitu mbaya, lakini tunafaa kuwa na kiasi.
Mhubiri
Nipe habari mwalimu.
nasema tena, zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo.
Ndiyo. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Maonyo ni kupumzika, wanielewa? Maonyo ni kupumzika, kuwa na wakati wa kupumzika, kubali maonyo.
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu na kusoma kwingi na kusoma sana huchosha mwili.
na kusoma sana huchosha mwili.
Mwili unahitaji kupumzika. Amina, amina.
Amina.
Kwa hivyo Mungu anaelewa pia kusoma kwingi kunachosha mwili. Ndio maana aliambia wanafunzi wake aje mwalimu. Marko 6 mstari wake wa 31. Nipe habari.
Habari ndio hii.
Hiyo ndio nilisema 34 kidogo, lakini nashukuru Mungu amenikumbusha. 6.
Akawaambia,
Kwa hivyo Yesu Kristo anayetufahamu zaidi anaambia wanafunzi wake nini mwalimu?
akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha,
Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha,
mahali pasipokuwa na watu,
mahali pasipokuwa na watu. Hapa napo tunapata hoja ya pili. Hapa watu wanishike vizuri. Watu wafanye nini?
mahali pasipokuwa na watu.
Watu wanishike vizuri. Ukitaka kupumzika, usipumzike kwa watu wengi. Wanielewa?
Naam.
Afya hapa sasa inakuja. Unajua kwa nini? Shikilia hilo fungu. Hili ni onyo kwa wale wanaosikiza hii sauti. Shikilia hilo fungu, usitoke hapo. Fika Mathayo 15:17. Miili yetu Mungu anaelewa physiology and anatomy. Na anaelewa kuna mambo ambayo yanafanyika wakati tumepumzika bila kutaka. Wanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Kimoja ni gani? Soma 15:17.
15:17.
Ndio.
Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni?
Alafu kwa hivyo kwa kukula, sijui kidogo mwalimu kama wanielewa. Huenda aibu ikakupata bila kutaka. Wanipata?
Kweli.
Sijui kama wanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa tu upumzike mahali ambapo uko safe. Kwa sababu mara nyingine kwa kukula, labda ulikula vitu ambavyo vilikuwa viko vyema. Wanielewa?
Nakuelewa.
Alafu uko kwa watu wengi. Umelala. Najua umelala akili yako ifanyi kazi.
Naam.
So kuna vitu mingi huwezi ukacontrol. Kwa hivyo utaibika. Umenielewa mwalimu?
Mojawapo ni kipi?
Asante. Mwenye akili neno moja la tosha.
Asante.
Sawa. Fika katika kitabu kilikuwa kwa Marko 6:31.
6:31 yasema hivi,
Sawa. Ndio.
akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha,
Ndi nini? Njooni ninyi peke yenu kwa faragha,
mahali pasipokuwa na watu,
mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo.
mkapumzike kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara nyingine ukitoka darasani, ukitoka kazini, nenda mahali ambapo unaweza ukatulia, meditate, pumzika, lala pia. Amina.
Amina.
Asante. Kwa hivyo nataka niguze ugonjwa wa uchafu wa damu. Ugonjwa wa uchafu wa damu manake uliguzwa. Mwalimu wangu, ningeomba tuelewe kwamba tulacho ndicho kinachohusika kutengeneza damu safi ama mbaya.
Kweli.
Nataka kukoti kitabu kinaitwa kitabu mojawapo ya Roho Nabii. Mwandishi fulani ambaye aliongoza na Roho wa Mungu anasema, erroneous eating and drinking leads to erroneous thinking and acting. Kula vibaya kunachangia sana pia kwa kutenda vibaya na kufikiria vibaya.
Wanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo kwa wakaaji wa hapa, ningeomba tuelewe kwamba tunapokula, wacha sasa nitaje hivi vyakula mbio mbio. Tunapotumia kitu kama sukari, sukari ya dukani, kinachotokea kwa mwili ni kwamba hiyo sukari inaendelea tu kwa mwili mpaka inafika kwa small intestine, mahali ambapo kuna absorption. Wanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Ikifika kwa small intestine, process ambayo sana sana inatumika kuabsorb chakula na nutrients inaitwa active transport. Hiyo tulisoma kwa cell physiology katika biology. Kwa hivyo kwa sababu active transport inafaa ichukue madini kutoka kwa chembechembe za chakula iweke kwa damu, sukari ina create kitu tunaita osmotic pressure. Ama sukari kwa sababu unadilute kwa maji inahitaji nguvu kidogo sana kuvutwa kwa mainstream ya damu. Kwa hivyo kama ulikula kabeji ama ukakula ugali ama ukakula chakula kingine ambacho of course sio soluble kwa maji, kitahitaji nguvu mingi zaidi kuvutwa. Lakini kwa sababu sukari itakuwa nyepesi zaidi, kwa mfano nikichukua karatasi nizikatakate, kisha nichukue mawe niyaweke kwa kitabu ama niyawekelee hapa, kisha nianze kuvuta hewa. Navuta hewa, kitakachoanza kutangulia kuingia kwa mdomo itakuwa mawe, si ndio mwalimu?
La, ni vipande vya karatasi.
Itakuwa ni vipande vya karatasi kwa sababu inahitaji nguvu kidogo kuingia badala ya mawe. Vile vile hata nikipuliza, wanielewa? Kwa hivyo wakati ambapo tunatumia sukari na tukakula vyakula vingine, hivyo vyakula hata huenda visitumike, sukari ndio itavutwa kwa uwepesi.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo sukari ikiingia kwa mwili, kuna vitu ambavyo hufanyika. Akili, ili mtu awe hai, akili yake ikuwe ikifanya kazi, vitu viwili vinahitajika. Kitu cha kwanza ni hewa safi, oxygen. Kitu cha pili ni glucose. Wanielewa? Sukari iko na glucose, lakini ikitumika kwa zaidi itapelekwa akilini pia. Elewa, damu inaenda kila mahali. Ikifika kwa akili, sukari inaleta kitu inaitwa memory lapse ama beclouding of the mind. Hapa ndio unapata mama amechukua simu yake ama tuseme ako na kibeti yake ameiweka hapa, alikuwa akijiandaa anataka kutoka kwa nyumba. Unaweza kusikia kibeti yangu iko na pia, niliangalia sijui phosphorus kiwango fulani, wanielewa, iko na madini mengi. Kwa hivyo unapokula mua, ikifika kwa tumbo, japo sukari iko, madini mengine yameikoti hiyo sukari, na hiyo sukari itachukuliwa kiwango mwili usiohitaji, kwa sababu iko balance, ni kitu natural, wanielewa?
Kweli.
Lakini sukari ya duka, sukari ya asili, kwa wale ambao wametumia sukari nguru, kwa wale ambao wametengeneza black strap molasses ambayo inatolewa kwa mua, ukua brown, actually dark brown. Lakini tunaonunua kwa duka ni brown ama white. Kumaanisha nini? Imeenda ikakuwa refined, ikakatakatwa, ikabadilishwa na zaidi yake ikafanyiwa bleaching, kubadilishwa rangi. Na unajua mojawapo ya vitu zinatumika kubadilisha rangi ni nini mwalimu?
Sijui mwalimu.
Ni sulfuric acid, sulfur 4 something. Kwa hivyo hiyo sukari imebleachiwa. Ndio maana hata wakati ambapo unaitengeneza kwa chai inakuwa ni aina ya mvinyo fulani. Kwa hivyo unakunywa kitu ambayo imebleachiwa, kitu ambayo ina madini mengine, ikiingia kwa mwili inakuwa shida. Umenielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Kitu kingine ambacho kinachangia kuharibu damu, kuna vitu tunaita carcinogens. Carcinogens ni active agents ambazo zinaweza zikaleta kansa kwa miili yetu tunazozikula.
Saratani.
Saratani, asante. Sarcomas ni vitu ambazo zinatoka from the externals, kama miali ya jua, kama moto wa kuchomelea na vitu zingine ambazo zinaweza zikaleta kansa. Kwa hivyo wakati ambapo mtu anaenda kupika chakula, anaweka mafuta, inaanza kuchemka, alafu kitunguu anakaranga, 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 kitunguu inakuwa yellow ama brown, ndio anaweka chakula. Hiyo ni carcinogen anaweka kwa mwili. Wanaelewa mwalimu?
Nakuelewa.
Upishi bora unafaa unakata kitunguu, unakata kama ni dania zako, dania of course hatuziweki hapo, lakini umekata kitunguu, umekata sukuma wiki yako, umekata vitu zote ulikuwa ukaange nazo, karoti yako umecrate, unaiweka kwa sufuria, unaichemsha kwanza kwa maji kidogo, unaongeza chakula. Chakula kinapokaribia kuiva ndio unaweka hiyo mafuta, kwa sababu mafuta iko overheated, na wakati ambapo utaendelea kukaanga kitunguu kwa mafuta ina form free radicals. Sijui niziweke aje, lakini acha niseme tu ni kama chembe chembe fulani ambazo zimechomeka zaidi, ambazo zinaweza zikadhuru mwili. Unanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Ndio maana Angalia wasichana ambao wametoka Nairobi, huu ni msimu wa Krismasi, sio wote, wapo wanajua afya. Unapata msichana ni mdogo ama mwanaume ni mdogo, ana umri wa miaka labda ya 15, lakini mwili uko hivi, hata kutembea kidogo uko na shida.
Kibonge.
Unajua kwa nini? Ni chipo kibonge, sijui hilo jina umelitoa wapi mwalimu. Kwa hivyo unapata mtu mwili wake hauko sawa na umri wake, ni kwa sababu ya kula junk foods. Ameenda hapa akanunuliwa chipo, mara mara ndio huyo huyo ameenda tena mutura. Kwa hivyo amekula uchafu mwingi mwalimu, unanielewa? Kwa hivyo Wakristo tunafaa kuavoid iwezekanavyo deep frying.
Nakuelewa.
Sawa sawa.
Kweli?
Vitu vingine ambavyo vina madhara kubwa sana kati ya ndani ya damu yetu ni kukunywa vitu kama soda. Soda mwalimu, siwezi kweli hata nikaeleza sana, lakini iko na inaleta kidney stones, inaharibu damu yetu. It is carbonated drink. In fact mwalimu, kipimo cha sukari, nilikuwa nafanya uchunguzi utafiti siku nyingine nikapata chupa moja ya nusu lita ina sukari ikilinganishwa, unajua anaweka sukari ambayo iko very much concentrated, iko na sukari ikilinganishwa na sukari sijui kilo 1 na gramu ngapi, chupa moja ya chupa iko so much concentrated ukilinganisha na sukari ya duka. Mtu anapokunywa ile soda, kwa hivyo itaharibu akili. Umenielewa?
Nakuelewa.
Namba ya pili, ikiingia kwa damu, bakteria zote utafuta utamu. Ndio maana nikaeleza watu wengine kwambia, ukipata mtu ako na kidonda ambacho kimeingia kwa paja ama kwa ngozi na kiko karibu kufika kwa mfupa, remedy number 1 ni kutumia sukari. Nenda mwaga sukari kwa kidonda chake. Hicho kidonda hata usipofanyia matibabu mengine, ongeza nyingine, hicho kidonda kitaanza kupanda kwa ngozi. Unanielewa mwalimu? Kwa sababu bakteria zinatafuta utamu.
Nakuelewa.
Kwa hivyo mtu anayetumia sukari, iwe ni ya soda, iwe ni sukari ya kununua kwa duka, iwe ni kwa yogurt, huyo mtu kwa hakika, kwa jambo lolote lile, yeye na magonjwa watakuwa wanaendeshana moja kwa moja. Unakunywa malaria, unakunywa ugonjwa gani, baadaye hata ukinywa dawa, baada ya muda lazima itakurudia. Wanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Kwa hivyo ndio maana Mungu kwa upendo wake anatufahamisha mambo haya kwamba turudi kwa vitu vya asili. Turudi kwa vitu vya asili. Wacha nieleze jambo lingine labda kuhusu sukari. Mwalimu, huu ni msimu wakati ambapo nimepatana, haya nashukuru Mungu ameponya watu wengi, lakini nimepatana na wagonjwa wengi ambao sana sana hizo sehemu za nyumbani ambao wana magonjwa ya fungo na bakteria.
Naam.
Sana sana jinsia ya kike huumia sana. Haya, wapo wengi niliowapea matibabu. Of course matibabu hata sio kitu kigumu. Number 1, achana na sukari. Achana na sukari kabisa. Number 2, tumia ndimu, garlic na kitunguu. Tengeneza mixture. Unaweza ukatengeneza kama unatengeneza syrup, lakini tengeneze uinywe. Alafu kuna dawa nyingine ambayo mtu anaweza akaitumia kwa kuimwaga pale, lakini kwa sasa ukianzia kutumia hizo, elewa, garlic ni antiviral and antifungal. Kitunguu ni antibacterial. Kwa hivyo iwapo utaacha sukari, hiyo ni wakati ambapo unakunywa, hata mkojo unaokojoa itakuwa na chembe-chembe za zile dawa. Kwa hivyo inapopitia kwa mwili wako inaenda ikisafisha. Wanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Kwa hivyo watu ambao wako na hayo magonjwa, na ni magonjwa mabaya sana, anafanya mtu anakuwa very uncomfortable, harufu mbaya na nini na nini. Ikiwa mtu unatumia sukari, utatibiwa hospitali, uende ukapona kwa muda wa labda mwezi mmoja, mbili, tatu ama nne, lakini inarudi tena. Kwa hivyo solution ni kuacha na sukari. Wanielewa?
Nakuelewa.
Na hatusemi kwa ubaya, Mungu anatupenda. Kama utahitaji kutumia sukari, angalau tumia nguru, na ikiwezekana hata kuachana nayo itakuwa afadhali. Ama ufinye mua, kuna mashine pale tunazitumia za kufinya mua, unatoa ile supu yake, sijui ni supu ama ni mchuzi, maji yake unaweka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tafadhali, kwa wakaaji wa Embassy, ni ombi langu kwamba tutaelewa haya mambo. Ukitaka nenda chukua kwa mtandao, angalia side effects of sugar, utaelewa tu. Umenielewa?
Naam.
Asante. Sukari pia inaleta kuumwa na kichwa mara kwa mara, lakini hayo ni baadhi yake. Nadhani muda wangu umeisha, japo mjani pea onyo ama vipi mwalimu? Ya kwanza imeisha. Asante. Kwa hivyo Ningependa sana kuzungumzia kuhusu ugonjwa mwingine, lakini sana sana nimetaja ugonjwa wa kuumwa na kichwa, in fact hata kuumwa na tumbo na magonjwa mengine, tuachane kwa sukari. Kwa hivyo nitaachia hapo kwa leo. Kesho tutajifunza jambo lingine ambalo litakuwa ni muhimu sana, na nadhani kesho kwanza, kuanzia kesho tutaanzia mambo ambayo yanatugusa sana. Wacha tuombe. Mturehemeshi mwenye rehema, umetufahamisha haya yote kusudi tukaweze kuishi maisha bora. Tafadhali Mungu, tunaomba wacha hii afya ikaweze kuwa Bwana ya manufaa kwetu kwa maisha yetu, tukaipenda na kuifuata, kuitafuta sana, ili tukaweze kupea jina lako utukufu. Wale ambao wajihisi vyema, wale ambao Bwana wanang'ang'ana kuachana na sukari, kuachana na vyakula ambavyo viko deep fried, kuachana na vyakula ambavyo Bwana umeonya. Kristo wape uwezo, wape nguvu. Ili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Mbarikiwe.